Kikao cha kamati kuu, cha kamati kuu hicho kikao, kikao, kikao cha kamati kuu, kikao,
Kikao. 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 Oya kikao. Na Mpemba mmoja kikao. We uko wapi? Kikao. We Mpemba kikao. Cha kamati kuu kikao.
kikao, kikao,
Hey! Cha kamati kuu.
kikao,
Cha kamati kuu ndo kikao.
kikao,
E bana, kupitia www.mjinifm.co.tz hii taarifa iende kwa washikaji wote ambao wanasikiliza time hii hapa.
ndivyo
Na ni kwamba tunapatikana pia live kupitia YouTube channel ya Mjini FM, na nikwambie tu kwamba wewe kama upo Temeke sasa hivi kupitia 0683925925, hebu tucheki kupitia WhatsApp, sawa?
ndio.
Tuambie bana, upo Temeke sehemu gani na mambo yanaendaje huko?
Na mambo yanaendaje sasa bwana? Siku ya leo NEDY Music unajua amekaa kimya muda mrefu.
Sana sana sana.
Kwa yani unaposema muda mrefu sio sawa sana sisi wengine ambao tumekaa sijui mamiaka
Kwa era yake ni muda mrefu.
kwa era yake ambao watu ni muda mrefu, watu wanatoa wimbo kila baada ya wiki.
Yeah. Yaani unajua Nedy mara mwisho watu wanatoa piano, yeye katulia tu.
Umenisoma sijui.
Na kusoma.
Kakaa kimya sana muda mrefu na hata maswali nikaanza mimi pia kuchokoza chokoza hapa na pale, bwana Nedy vipi, mbona kimya na nini? Akam, mambo mazuri yahitaji ya haraka kakaangu, utasikia tu very soon.
Wapemba bwana.
Biashara biashara biashara. So mimi nikawa najiuliza, labda wanasema mshika mawili,
Yeah. Mmoja umponyoka.
wengi walisema hivyo, lakini mbona kuna watu wengine wanashika hata mambo 10 na yote anaenda.
Nenga huyo hapa. Nenga mfanyabiashara mkubwa sana.
Mfanya biashara, mume wa mtu, mtoto anamuhitaji.
Mume wa mtu. Baba mtoto.
Zili.
Ana pale nyumbani kwake ana mfanyakazi wa ndani. Yeye pia ni msimamizi, yani anasimamia watu na mali zake mule ndani. Lakini mbona anatoa madude? Nedy ni nini? Au kaoa huyo jamaa?
Nedy, sasa takuja hapa. So tukawa tunajiuliza wasanii kuwekeza kwenye biashara zingine kunaweza kupunguza kasi yao kisanaa. Yaani unaona, yani ndio unaposema wasanii kuwekeza kwenye biashara zingine ni sawa sawa na mimi nilivyowekeza kwenye mchongo mwingine.
Mchongo mwingine. Kwa sababu mziki ni biashara pia na yenyewe kubwa sana ambayo inahitaji uwekezaji, umakini na wewe nguvu zako na akili zote ziwe pale. Kwa sababu na yenyewe hii unaweza ukalala hivi ukaamka asubuhi Diamond akakwambia bana wewe nataka collab na Nedy. Alafu kumbe hukujiandaa.
Kujiandaa, mambo yakawa mengi.
Mambo yakawa mengi. Kwa hiyo ni biashara kama biashara nyingine, na zenyewe zinahitaji time, zinahitaji pia uwekezaji mwingi. Na ndio maana Nedy Music yeye mbali na kuwa msanii tu ambaye anafanya shughuli zake, lakini pia ni mfanyabiashara, na yeye aliamua kujikita pia kwenye upande mwingine wa kujiwekezea kwenye mabiashara. Sasa nini ambacho kinasababisha baadhi ya wasanii kama hawa na wenyewe kutokuwa na ile umakini ama kujikita vya kutosha kwenye kitu ambacho sisi tumewafahamu kupitia hiyo? Yaani sisi msanii kama Nedy tumemfahamu kupitia muziki, sio biashara yake hiyo nyingine ambayo anaifanya. Kwa hiyo wewe una nafasi kubwa sana ya kumshuhudia huyu Mpemba mmoja ambaye leo kaja na kikapu hapa cha hii mbo inakuwa ni wanaita nini? Mkeka sijui cha mkeka
Kikapu fulani hivi cha mkeka mkeka hivi.
Oya, sasa sijui.
Ngoja, ngoja. Unajua yale ambayo tulikuwa tunazungumza. Nedy bahati mbaya akachelewa na hakujua nini ambacho tulikuwa tunakizungumza.
Of course.
Karibu sana kwanza.
Sana brother.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Niko fresh kama
Karibu sana, hapa ndio Mjini FM na kwetu ni kwako tunasema.
Yeah.
for the first time nimejisikia amani kabisa.
Yeah. So tulikuwa tunasema bwana, wasanii kuwekeza kwenye biashara zingine kunaweza kupunguza kasi yao kisanaa. Yaani tukawa tunazungumza hicho, tukaona kasi ya wanamuziki wa siku hizi, ambao wewe pia ni mwanamuziki wa siku hizi. Mtu unakaa unaona Harmonize ametoa ngoma wiki hii, wiki ijayo tena kaachia nyingine.
Midude tu.
Mara yeye wiki inayokuja kashirikishwa na mtu mwingine, yani yupo. Lakini Nedy ukaja kuna muda fulani hivi ukapiga kimya. Na mimi maswali yangu naelewa kila siku niko bwana vipi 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 vipi? Kidogo ikawa ni shida. So tunaona ukaamua kurudi, umerudi na ngoma mbili. Kwanza biashara inakubana vipi biashara zako nyingine? Hapa basi nzuri au mbaya unaruhusiwa pia hata kuzungumzia biashara yako.
Kuzungumza. Yeah.
Yaani bosi wetu alishasema wasanii wasapotiwe.
Yeah.
Biashara gani kwanza unaoifanya?
Mi niko na brand ya Fine Boy Store ambayo inadili na mavazi, lakini pia nilikuwa na Fine Boy Donuts ambazo ni zile donuts ndio nilikuwa nadili nazo.
Mamisosi.
Ni zile kama bites, tunaita bites. Yeah. So far nikizungumzia ama nikilijibu swali lako kwa namna sahihi, nitaisema unajua kila mtu anakuwa na mipangilio yake yeye kwenye kila anachokifanya. For example, upande wangu mimi niliona kabisa kwamba hii biashara ambayo nimeanza ya Fine Boy Store ni changa. Na siku zote biashara changa lazima ipate wakati mwingi sana ili iweze kusimama. Huwezi tu kuchukua miezi miwili ama mitatu ikaweza kusimama. Lakini pia tofauti na kusema itasimama, lazima uiaminishe kwa watu waamini kile ambacho unakifanya. You get the point? Kwa hiyo kwangu nilisema sasa hivi nahitaji time kwa asilimia kubwa sana kuweza kufocus na hili duka ili likaweza kusimama vyema, and then baada ya kusimama nikarudi huku ambapo ndipo nilipokuwa. Unajua time ni kitu kizuri, lakini time pia ni kitu ambacho kinaenda kwa haraka sana. Sio kama unanielewa brother, eh? Kwa hiyo kwa mwaka mmoja kusimamisha biashara ama kwa miezi 6 kusimamisha biashara sio kitu kidogo ukiwa una mambo mengine unatakiwa kupambana nayo. As you said, mchaka mchaka wa wasanii wengine jinsi ambavyo wanatoa project na ambavyo wanaenda speed na zile project. Mimi nikipambana nazo huko pia, while kuna Fine Boy brand ambayo inatakiwa isimame, Fine Boy Store, kidogo kuna changamoto.
Idea ya kuanzisha Fine Boy Studio nini Store ilikuja baada ya kuona labda muziki au lipi, ama ulitamani
Store.
Hapana, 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 hapana.
upate uwanja mpana wa mapato?
Watu hawajui kwamba kuna maisha baada ya kila kitu.
Hayo wewe umeshtuka mapema.
No, swala sio kushtuka pia, kwa sababu leo hii mimi namkumbuka kama sio Nature. Kuna mtu fulani aliwahi kuzungumza sehemu ambapo nilikuwepo. Sikumbuki exactly ni nani, lakini yani ni hawa kina Nature wakongwe.
Wakongwe,
Ya, nimekumbuka kwenye msiba wa Ruge Mutahaba.
RP.
Kuna mtu fulani aliwahi kuzungumza akasema, unajua sisi tunapata brand ama tunapata majina makubwa ambayo kila mmoja anatamani kuwa karibu na sisi, kuona kile tunachokifanya, lifestyle yetu ya kila siku.
Watu wanapenda.
Lakini tunasahau kutengeneza biashara pale pale kwenye yale majina ambayo tuko nayo. You get the point?
Yeah.
Kwa sababu hatuwezi kuwa beta miaka yote.
Yeah.
Hatuwezi kuwa watu ambao tunafanya vizuri zaidi kila siku.
Mpanda ngazi ushuka hiyo.
Sijui kama unanielewa, na ndio maana tunasemaga hata point ya ukipata kauli ya bibi ukimuuliza una lipi la kuwaambia hawa vijana kwa sasa hivi, atakwambia ajue kwamba sasa hivi ni mzuri, lakini baada ya muda atakuja atazeeka na uzuri wote utaisha.
Yeah.
Sijui kama unanielewa hiyo point, eh? Kwa hiyo kauli ile ilinifunza kwamba tunafanya music, tunatengeneza brand names hizi, lakini bado tuna nafasi ya kutengeneza biashara nyingine nje na music, which ndio hichi ambacho mimi nilikuja nacho.
Hii audience ambayo wewe uko nayo, una uhakika kwamba ina uwezo wa kumuelewa Nedy akiwa kama mfanyabiashara mwingine wa kitu ambacho ni tofauti na watu ambao wamekuzoea?
Naamini wanaweza wakanielewa.
Kwa sababu hapo unajua na kwa sababu gani? Tuna mifano hai. Irene aliwahi kufungua kitu chake pale Sinza.
Bwana wewe, mimi nilikuwa mteja.
Ila kilifanyeje?
Nilikuwa naenda pale kwa sababu pia mavazi ya Irene alikuwa ananivutia mimi kwenda pale, yani na nilikuwa kia Mungu kwa sababu Ni kwa sababu alikuwa ameweka sehemu ya VIP ambapo mimi nilikuwa nakaa na Irene huyu hapo mbele.
Alikuwa anakuhudumia? Mhudumu ni yeye.
Mhudumu ni yeye.
Yeah.
Nilikuwa siondoki mpaka wafunge.
Yeah.
Bwana.
Wengi wanafanya hivyo. Lakini Nedy, huwezi amini, watu wakishajua biashara ni ya Soggy Doggy, kuna hatihati ya kufa.
Bwana, kwani mbuzi alishiaje? Si uniulize?
Mbuzi ilikuwaje biashara yako pendwa hii?
Yaani mimi nishajua Nedy yeye ana duka lake, anauza nguo, viatu, nini.
Yeah.
Kiatu yeye maskini ya Mungu kakinunua 100,000, let's say. Anakuja kukiuza 150,000, labda apate faida hiyo 50,000, si ndio?
Hapo no, labda kuna gharama pia za usafirishaji na nini, labda anapata labda faida ya 10,000 20,000, si ndio?
Na vitu vingine vingi.
Lakini sasa Sogi, kwa sababu najua huyu ni Nedy na ni mwanangu, nikifika pale mimi nataka kulipa laki.
Tembele mtelezo fulani.
Alafu nitajazia hapo pia kwenye swali.
Laki. So washikaji zetu wengi kiukweli kabisa ndio wanatudidimiza sana kuliko, ndio maana hata msanii yule anayeandaa show utasikia wanaye kabisa wa dhati ndio wanaomuomba complimentary waingie bure.
Umeona sasa?
Sio mwana kuja kutoa hela ili mradi kipato wewe kifanye nini?
Kiongezeke.
Kiende. Kwa hiyo biashara kidogo inakuwa challenge hata watu wengine. Mfano Mimi Mars. Mimi Mars ana liquor store.
Yeah.
Lakini ukienda kwenye liquor store ya Mimi Mars ni nadra sana kumkuta yuko pale. Kwa sababu wana wakija tutataka kupita kitonga. Lady Jaydee ni kauzu. Ana sehemu ya msosi lakini ni kauzu. So mtu ukienda pale, zaidi ya dagaa.
Zaidi ya dagaa.
Business business. Lakini wasanii wengi na tumeumbwa na haya kiukweli kabisa.
Yeah.
Tumeumbwa na haya na tumebebwa sana na watu kabla kuwa sisi.
Yeah.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo pia na sisi mtu akija anatamani kupiga kitonga, saa nyingine pia nakuona unaona aibu, unaona da nitafanyaje?
Inakuaje hii?
Lakini ni ngumu sana kwa, yani huwa ni ngumu sana kwa wasanii kufanya biashara nayo kuwepo pale pale. Otherwise huwe na roho fulani, yani ile kauzu, au uwe na watu, au uwe na watu ambao wanaweza kukaa kwenye ile biashara alafu
Yaani uwe kauzu afu ugombane na watu. Wakawa wanaiendesha wewe ukiwa nyuma.
Nedy ulisema unataka kujazia.
Sasa Nedy, okay, kuna hiyo kwa sababu kuna mwingine anataka akija dukani kwa sababu duka linaitwa Fine Boy, anataka muone Fine Boy.
Kute.
Umeelewa?
Yeah, nishakutana na hizo.
Changamoto gani ambazo wewe unapitia, unakutana nazo kuziconnect hizi biashara zako mbili ya music pamoja na hii ambayo unaifanya?
Moja kabisa, mimi kipindi nafanya na wazo la kufanya biashara hii, tayari nilianza kufanya survey ile ya kuuliza watu, kufuatilia vitu vilivyo, lakini kuijua biashara pia kwa undani. Nikawahi kukutana na mtu aliwahi kuniuliza, unajua kama wataokuja kununua sio rafiki zako? Unanielewa hiyo point?
Yeah.
Lakini pia wataokuja kununua sio shabiki zako as well. Nikamwambia kwa nini na mimi najua wananisupport music? Akanambia ule ni muziki, hii ni biashara. Upande wa biashara wanaokuja kununua ni wateja. Yani sio mashabiki tena. Yani asilimia ndogo sana ni mashabiki, lakini asilimia kubwa ni wateja ambao wanavutiwa tu na ile bidhaa bila kujali anaye mwenye hili duka ni Nedy ama ni nani. Hizo zikanijenga na zikaniaminisha kwamba okay, kumbe hichi ambacho naenda kukifanya natakiwa nikijue kabisa ili kisije kunidisappoint. Ushanielewa? Marafiki zangu wasipokuja kununua kitu chochote, yani nisiwe tena da wewe sio.
Sasa kukecha.
Unaona tu poa tu fresh.
Well, ni kitu ambacho kinatakiwa kueleweka. Na upande wa kuweka utofauti wa mashabiki ambao wanatamani wakija dukani wanikute, hiyo nimekutana nayo. Yani yupo mtu nakumbuka alitokaga kama sio Iringa sijui ni wapi, akafika dukani akawa hataki kununua kile kitu mpaka mimi niende pale.
Alikuwa mwanamke ni?
Which no, alikuwa ni yani mdada, ni mdada. Na alikuwa anasema niko tayari kununua vitu vingi sana, lakini aje yeye, hata kama hatoniuzia nimuone yeye. Yani nimetoka huko nimeacha maduka yote kwa ajili yake. Kwa hiyo ile ni love ambayo ni ya kipekee sana. Wote tunauza bidhaa ambazo ni nzuri, kuna maduka mengi watu wanauza pia, angeweza kwenda huko lakini kaja kwa sababu anataka kumsupport Nedy Music Fine Boy. You get the point?
What? Yeah.
Kwa hiyo ikanibidi mimi nitoke nikaenda mpaka pale, akahudumiwa, akapata picha na mimi, and then mambo mengine yakaendelea. Na nakumbuka pia kuna siku watu walikuwa wanakuja kununua wakiniona tu, yani kwenye kioo mule ndani yule ni Nedy. Yani hata kama alikuwa hana mpango wa kununua anakuja anunue ili mradi umwambie karibu, angalia hivi, angalia vile, unazijua.
Si ndio maana kipindi kile na wewe ukaanza ku maintain kwanza mwili na nini, body look na nini ikae kwenye point.
Na hiyo ndo ilikuwa sababu kubwa pia.
Kwa sababu ukikaa pale mwenyewe ndo unauza.
Unajua ilikuwa sababu kubwa ya muda wangu mwingi sana kwa kipindi cha kwanza kuwa dukani. Sogi, wewe umefanya biashara, unaelewa kwamba lazima uwepo hiyo area ili watu waweze kuja.
Ili mambo yaende.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vigumu kwa nyakati zile na hutaweza kuvifanya kwa 100%. Sasa ukivifanya kwa asilimia chache, watu wengine hawataweza kukuelewa kwamba Bwana, nina vitu vinanibana, ndio maana huku nashindwa hata kufanya vitu kwa 100%. Kwa hiyo ni bora ukajipa time ya kufanya huku 100 ili ukirudi na huku ufanye 100 viweze vitu kwenda kwa pamoja.
Sio kwamba ile kauli kwamba Nedy ameamua kukimbilia kwenye biashara baada ya kuona amefeli kwenye music sasa hivi.
Hapana, hapana, hapana. Unajua kuna kufeli, lakini wewe kweli ukiangalia unahisi hapa kuna Nedy ambaye aliyefeli. Wewe ukiangalia kwa macho.
Huenda ukawa umepitia situation ukasema
No, the situation ni kwamba baadhi ya vitu okay, before kufungua Fine Boy Store kulikuwa na Fine Boy Donuts while nafanya music.
Si ndio hivyo ulikuwa unajaribu hii unaona, okay nifanye na hii.
Sasa hivyo kiongozi FA asingeingia kwenye uongozi. Si angeona kwamba watu wataliona sifanyi music. Si kama unanielewa, lakini kuna maisha baada ya kila kitu, lakini pia hii music ni vitu ambavyo viko ndani ya damu zetu.
Umesha kukutana na kitu. Mimi wanakutana na comments za watu, hasa wale ambao ni haters. Kwa mfano mimi ni Simba. Nimepost kitu changu cha Simba, yani mfano kama Simba Day jana, naenda uwanjani, utakuta mtu wa Yanga anakuja pale, muone kwanza mziki umekushinda, umeamua kukimbilia kwenye mpira.
Haters gonna hate.
Kumbe mimi napenda mpira kabla hata ya muziki. Yani sio kwa sababu mimi ni sogi mwanamuziki, basi jamani ndio nisiwe hata najua kufanya mapenzi.
Sasa okay, sasa ngoja kwenye caption pale chini ongezea sasa.
Hey.
Waambie mimi napenda mpira kabla ya muziki.
Sasa ndio hichi nilichokuwa nakuja sasa kwa Nedy.
Yani kwamba haters gonna hate no matter utafanya kitu gani.
Yaani mfano wakati sasa unaanzisha biashara, kwa sababu donuts mfano mimi sikuwahi hata kuifuatilia.
Yeah.
Yeah.
Lakini nguo, viatu, yani nimekuwa ni bingwa kukufuatilia kiukweli kabisa.
Yeah.
Sasa haujawahi kwenye ma comments huko watu kukwambia kwamba wewe sijui mziki nini umeamua kukimbilia kwenye nguo?
Nishakutana nayo. Yeah, nishakutana nayo, lakini mimi nishakutana na comment mbaya before hata kuanza music. Yani ile safari yangu natoka THT naanza sasa kujitafuta, nishakutana na comment za namna hiyo. Mimi nakumbuka nishatoa One and Only. I swear to God, kuna mtu akacomment akasema bora urudi kwenu Pemba ukavue.
Ile inarudi.
Wimbo ambao umenipatia tuzo ya Afrima 57 content na nimekuja kuwa kinara wa African Fans Favorite. Si kama unanielewa. Kwa hiyo ukiwa na roho ndogo ya kuto kujijua uko kwenye level gani, utakutana na comments za aina gani, utashindwa kufanikisha unachokitaka.
Nakuelewa. Ommy Dimpoz ana mchango gani kwenye biashara?
Mkubwa sana kwenye music.
Biashara? Acha na music pia. Yule unajua pia nani mfanya biashara.
Yeah.
So maybe kuna namna amekuinspire pia na wewe uweze kujikita kwenye biashara, au hebu muelezee hiyo kwenye engo Ommy Dimpoz.
Namuelezea ni mtu ambaye ameniinspire kwenye vitu vingi, kwa sababu ni brother amekuwa, lakini pia amenisupport. Everyone knows kwamba mimi nimetokea mikononi mwake. So upande huu wa business kidogo nilitoka nje ya kama wasanii ambao wamefanya, kwa sababu nakumbuka niliwahi kuwa na Jux South Africa kipindi tumeenda kushoot Kinoma Noma. Hapo ndo Fine Boy linaanza kukua, kwa sababu nilienda kushoot that day, nilikuwa mimi pamoja na singer from Nigeria. Alafu yule singer kwenye verse yake alikuwa amesema Fine Boy from Nigeria, lakini alikuwa ananiambia anatamani kwenye verse yangu kama ningefanya Fine Boy from Tanzania. Alikuwa anapenda sana kuniita Fine Boy, Fine Boy, Fine Boy ama Managales. Yani man of the mwanaume wa wanawake, Managales. Wao wenyewe wanavyoitamka.
Wanavyoita hivi.
Kama Patro, unajua wanani wa Nigeria huwa wanacheza na lafudhi
Yeah. Yeah.
Lafudhi.
ya Kijamaika saa nyingine.
Kwa hiyo ni akawa anapenda sana kuniita hivyo. Nakumbuka first time tumekutana Ghana, alivyoniona zile akawa ananiita Managales, you Managales brother. Sasa Managales vipi? Yani sile kumbe ni mtu wa wanawake, yani unavutia wanawake.
Totos.
Kwa hiyo tulivyofika South Africa akawa ananiita Fine Boy, na mimi nikawa tayari kama nimeliona ni jina fulani hivi linanivutia.
Yani kama linakukaa yani.
Linaenda.
Nakumbuka Jux akawahi kuniambia, unajua hili jina kama ukilikazia linaweza likawa brand nzuri. Nakumbuka hiyo kauli, tuko kwenye sofa tumekaa, Hanscana yuko jikoni. That day akanambia, angalia kama unaweza kulimaintain ukapush zaidi, ni kama mimi African Boy linaweza likawa Fine Boy. Ile kauli nilisimama nayo since that day mpaka leo Fine Boy imeweza kuwa hapa. Ushanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo upande huo wa kuwa inspired na biashara ni kulingana na watu wengi pia tofauti tofauti ambao nilikuwa nawatazama.
Ommy Dimpoz. Okay.
Sawa, tuko kwenye mwezi wa kilimo.
Yeah.
Haujawahi kufikiria hata siku moja kulima? Maana siku hizi kulima si lazima wewe uende shambani. Unaweza ulikuwa unalima nini?
Mimi nishawahi kulima vitunguu mwaka 2000 na kipindi cha corona ni mwaka gani?
Wapi?
2019.
2019 20 hapo.
Kwenda 2020 nakumbuka nilima vitunguu, lakini ndo kama hivyo nilikuwa sisimamii, sijawahi kufika shambani na ikanitokea pia changamoto ya kutokupata kile ambacho nilikifikiria. Yeah, lakini niliwahi.
Wewe si unatuma tu ile.
Kwa hiyo hapo nimejifunza.
Bwana una hela hapa ya kupalilia.
Ya kupalilia.
Unasikia
And now you can see kwamba 2021 nilianza kuingia kwenye nini? Biashara.
biashara.
Before duka, before donuts. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba sio swala, yani mi babangu alikuwa ni mtu wa biashara, kwa hiyo natamani sana ningeweza kufika level za namna hiyo.
Okay, wewe ni mtu wa biashara.
Sawa, mwezi wa kilimo hapa siku ya 7 ambayo tunazungumza kuhusiana na biashara. Kilimo ni biashara, si ndio eh?
Yeah.
Kuna zao la pamba. Zao la pamba, mimi ambaye nimeishi Mwanza. Mwanza watajidai sana madini, dhahabu, almasi inatoka huko, lakini Mwanza pia watajidai kwenye sato na sangara.
Samaki nini?
Mwanza kingine cha kujidai kikubwa kabisa ni zao kubwa kabisa la pamba. Umeniona au umenisikia?
Ndio. Pamba sio kwamba ni kupendeza nguo, pamba manake zao, yani ile.
Pamba. Tuende tusikilize kitu kidogo kuhusiana na ili zao la pamba, then tutarudi baada ya hapa. Tuna ngoma mbili za Nedy. By the way, moja inaitwa Pari, nyingine inaitwa Nige.
Yeah.
Nige yani ni kama nipe, nipatie.
Nipatie. Unajua Pemba bana?
Sasa Pari
Pemba kuna moja, kuna clip ile unajua Juma nrejee.
nirejee.
Juma nrejee.
To Pari by the way ni kama mapiano, na nilikuwa nasema pale mwanzo ukawa unasema siku hizi hadi ya mapiano naweza nikazichambua.
La kupati hilo.
Binafsi mimi sio shabiki kabisa huo muziki, lakini sio kwamba mimi kwa sababu sio shabiki basi wengine wasizifurahie.
Au basi au ndo usizijue sana.
Watu wache wazifurahie, usizijue. So hizi mapiano hata ukienda South Africa kwenyewe kuna aina kadhaa tofauti tofauti.
Yeah.
Aina ambayo ameifanya Nedy baada ya kuwa nimesikiliza ngoma ya Party ni aina fulani ya muimbaji, yani si mpiga kelele. Unajua kuna zile mapiano ambayo tangu mwanzo hadi mwisho lakini kuna wale mfano Mafikizolo, unaweza ukaona kwenye dude lao la mapiano wakiamua kupiga mapiano, usitarajie kama watapiga makelele yale, wataimba wale.
Wale wanaimba.
Ndio aina ya mapiano ambayo nimesikia humu kwa Nedy, ndio aina ya mapiano ambayo tulisikia kwa Haitham Kim siku ile.
Yeah.
Yani ni mapiano fulani tofauti.
Yaani nachokipenda kutoka kwako ni kwamba unaingia taratibu. Yaani mwendo wako kwenye mapiano hauingii chui. Yaani unaenda taratibu.
Taratibu.
Atafika.
Kwa hiyo mdogo mdogo mara utasikia na mimi na dude langu.
Utasikia mapiano hii nitaifanya lakini sitafanya sana.
Thubutu. Thubutu. Nedy, tunaanza na hii party.
Yeah.
Tumerekodi wapi natamani kufahamu, lakini pia nakumbuka nilikuona ili jengo letu japokuwa kuingia huko studio kama miezi miwili mitatu huko nyuma,
Yeah.
Yeah.
Mitano.
mitano nyuma, na ulikuwa ukishuti video.
Yeah.
Ile video ilikuwa ni wimbo gani na wimbo uko wapi? Maana miezi mitano iliyopita Nedy alikuwa
Yeah, ile video bana nilipoteza content, kwa hiyo zile content hazikuwepo. Yani I mean vile vitu vyote havikuwepo, nikawa disappointed kiukweli. Yani kwa asilimia yeah, no, ni director, kuna baadhi ya vitu alikosea kwenye kuset.
Ni makosa direct.
Kwa kile tulichokishoot hakikuwa tulichokitegemea.
Kama mlivyotaka.
So nikaona hakuna haja ya hicho kitu and then tukaendelea na mambo mengine.
Do.
Yeah.
Sawa, kwenye party tuzungumzie video tumefanya.
Video bado, lakini video tunaenda kushoot ngoma zote mbili.
Mbona unasema tunaenda kushoot? Mnaenda kushoot wapi?
We'll see. Tutaona kile ambacho nitakileta na wote mtaweza kukiona, lakini video zote mbili naenda kuzishoot na inshallah zitaweza kutoka pia. Yeah.
Producer wa party
Producer wa Party pamoja na Nigeni Aloname.
Aloname.
Yeah, tumefanya.
Nei.
Wewe binafsi huwa unaandika mwenyewe ama unaandikiwa?
Mimi naandika, lakini pia nikiona kitu kizuri ambacho kimeandikwa naweza kukifanya. Unajua muziki umebadilika and sometimes tuna nafasi ya kuwapa wale ambao wanaweza kufanya kitu tofauti wakafanya and then ukakiona kama kinaweza kufit na wewe.
Sawa.
Bana, nimependa muunganiko wa Nedy na Aloname. Unajua hawa Ndo yani ni kama ndugu sasa hivi wamekuwa. Yani ni familia.
Kuna zile studio mzee wangu, yani unakiendaga unakutana na huyo producer, yani mnakuwa yani sasa na mimi yani ilikuwa ni ngumu kunitenganisha na Majani.
Yeah, yani unajua unatamani kumuuliza
Yani nitaenda kwingine nitarekodi nitafanya nini, lakini da
Lakini kwa Majani utarudi.
utarudi pale. Unatamani kumuuliza Nedy ni kitu gani kinafanya hawa washikaji yani wabondi na Aloname, lakini sasa mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba ni ndugu. Kwa hiyo acha tu yaende.
Yo, tukasikilize ngoma inaitwa Party. Tutarudi baada ya hiyo ngoma.
Yeah.
Hii ni The Industry, na kwa mara ya kwanza kupitia speaker za radio yako.
Yeah.
Inawezekana hivi sasa uko zako Chukwani, inawezekana hivi sasa uko Bububu Fuoni pale Forodhani, unapiga zako rojo, unasikiliza 92.5.
Bububu. Najua.
Kwa taarifa tu, Mpemba mmoja wa kuitwa NEDY Music Fine Boy yuko hapa na goma lake tunalicheza kwa mara ya kwanza.
Yuko hapa. Party.
Yo, what up, what up? My name is Tower. Mimi nachikaga tu. E bana, unasikiliza The Industry. Soggy Doggy na Da Boy. Kwetu ni kwako.
Kama naona wanangu kwenye kukata mitungi sasa.
Kata kata. Unakuta mtu yuko juu hapo, mtu yuko juu ya meza.
Na juu ya meza nakata mitungi. Oya DJ Ali B, umelisikia hilo? Kimbelembele kinyuma nyuma.
Unajua DJ Ali B hapa kashaongeza kwenye playlist yake hapo chapu tu.
Bana noma sana.
Sasa Nedy, mimi na swali moja ujue baada ya kusikia hii. Nedy alienda Ghana akachukua tuzo kwa sababu ya pure Bongo Flava unajua.
Yeah.
Sasa hivi tunafanya trend music. Unafikiri tutarudi tena kupata tuzo kwenye mataifa ya wenzetu kuwatambia kwa sababu ya mziki wa mapiano ambao wenyewe ndio wanaofanya vizuri zaidi?
Kitu pekee ambacho naweza kukwambia, focusing sometimes inaweza ikawa ndio kitu pekee ambacho kinaweza kuturudisha ama kutuendeleza kule ambapo tunapataka, kwa sababu hatuwezi kufanya mapiano maisha yote, hatuwezi kufanya mapiano mwaka unaanza mpaka unamalizika. Ushanielewa?
Kwa hali inavyoendelea hivi mpo?
No, hali inavyoendelea, lakini for example mimi ukiniuliza sasa hizo two project ambazo nimeziachia, hiyo
Hiyo nyingine ni Bongo Flava.
Ya kawaida pure.
nyingine na sio Bongo Flava pia, verse 1 nzima mtu wote ambaye anajua Kiingereza ataiimba. You get the point? Kwa hiyo tayari kwenye engo zangu mimi ambazo nimeziweka nimesha paekea, kwa sababu nakumbukaga niliwahi kuambiwa chorus ina matter sana.
Umeshawini.
Kwenye chorus ina matter sana, na ukiweza kuwaza international ukaweza kupenyeza hivyo vimaneno vikamuingia mtu, unaweza ukashangaa imeondoka.
Chorus ndio wimbo.
Kwa hiyo kwangu mimi nimejaribu kufanya vijiufundi fulani katika Nigee, ambao naiona kabisa ina target nzuri kwenye yale masehemu ambayo tayari na vijiwatu wangu ambao nikiwatumia ngoma inaweza ikapata airtime.
Yeah.
Yeah.
Noma sana.
Bwana, Nige pia Aloname ndio producer.
Yeah.
Name.
Na yenye video yake tuisubiri.
Zote mbili kwa pamoja inshallah.
By the way, kwenye piano Name katisha sana.
Yeah.
Katisha.
Sana, sana.
Shout out kwa Name.
Mbona kama unataka kukomalia ili piano?
No, nimependa. Unajua kuna ile nani yake inanijia kichwani kwamba piano hili limeruhusu kuimba.
Yeah, yani umesikia ni tofauti na piano nyingi ambazo tunazisikia.
Yeah.
Ndio maana nilikwambia katika piano ambazo zimetoka hivi karibuni. Unajua hata nani, hata mfano tunazungumza mfano Enjoy, Jux na Diamond. Inafika sehemu kuna yale makorasi yao yani ya watu wengi, yani ya kwaya.
Ya kwaya yale.
Yani ndio wameona kama ndio piano lenyewe linatakiwa liwe vile.
Alafu madakika kidogo sasa hivi wanaongeza inakuwa 5, lingine mpaka dakika 7.
Sasa kuchu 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 kuchu.
Piano hilo. Kwa sababu linaweza likakaa dakika 2 nzima.
Nimegundua Sogi hazipendi amapiano. Nimegundua hilo. Nimegundua kwa asilimia 100 uzipendi amapiano.
Kwamba nazipenda. Sizipendi kabisa.
Oa.
Ila sasa kwa sababu ni mnywaji, nikisha kunywa huwa nazikubali kinoma.
Una enjoy nazo. Sasa na sisi tunafanya kwa ajili ya watu wa namna hiyo.
Kwa design hiyo.
That's why unakuta music hiyo yani ikifika mida fulani ya wale watu washagonga vitu, yani ni wata enjoy tu kwa namna yoyote.
Ndio DJ sasa hapo.
Kwa hiyo kila sehemu tunataka kusikika pia.
Yeah.
Lile swali lake kwamba kule tunapopataka tunaenda, lakini pia huku nyumbani inabidi tuendelee kubaki. Sio kama unanielewa kwamba Sogi akiwa kwenye vitu vyake inabidi abeng, lakini pia akiwa na stress zake kuna za mapenzi tutamletea.
Inabidi abeng tu. Mimi namshauri Fid Q ailete ngoma nyumbani tuitambulishe.
Ili hata tukimuita kwenye interview hataki.
Yani tuje tuseto haya
Kwa nini?
Yani namsubiria kwa hamu.
mambo. Na mimi namshauri, nampa eti mbwinu tena.
Mbwinu eh.
Nampa mbwinu bana. Sawa. Ya kwamba njoo na vyombo vya Sogi. Wakati unatambulisha unampa kwanza cha kwanza ili mpaka chombo cha tatu hivi.
Alafu ndio inaanza interview.
Utasikia ana bengi, utasikia.
Anyway, Side Mtali anasema pamoja sana wazee, lakini Zakayo Nzungu anasema yeye anatutakia usiku mwema.
Yeah.
By the way, si bado hatujalala.
Hatujalala bado, hatujalala.
Leo Nice Billionaire anasema Nedy yupo sahihi. Maisha ya sasa inabidi uwe na channels kibao, mfano biashara yake inaweza ikasimamia budgets za muziki, na vile vile muziki ukipata maokoto unaweza ukapushi biashara.
Yeah.
Yeye kasema hivyo.
Ni akili.
Tuko live kwenye YouTube, unaweza ukatuangalia pia, lakini vile vile unaweza ukatusikiliza kokote duniani.
Yani kupitia www.mjinifm.co.tz.
Sasa tunacheza ngoma inaitwa Nige. Nige by the way ni kama nipe, ni kama nipatie.
Yeah, nipatie.
Nedy Music ngoma yake hii hapa, producer ni Allo Name. Kwa mara ya kwanza kupitia The Industry tuko naye hapa Mpemba mmoja, na hili ni goma lake, tutarudi baada ya ngoma.
Yeah.
And I met a fine girl, and she thought I'm a playboy. She made me tipsy, nikohoy. Oh yeah, oh yeah. My heart never lie. For your love, me I can't deny. Never ever me I can't deny. Never ever me I can't deny. Utamu ulinoga, kanitupa kisoda. Hukutaka kwenda slow down, roll down, slow down. Miafia nani, likwa radhi kuwa soja kukulinda nani. Meniumiza, umenichoma, umeni fire ban. Roll down, slow down. Ninaumia ndani, ungelijua usingepita kama njia yangu. Umeusononesha moyo wangu taban. Oh my, slow down. Nige, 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 nige. Why you made me tipsy, girl? Nige, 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 na umenilewesha we. Lord have mercy, nanipeleka peleka miresi, mi mgonjwa kwako enesi, unipe dawa. Najona lifosi mapenzi kwako chizi bumbuwazi, umenipiga kitanzi, uwe haya. Visa visa penzi huumizaga, mimi niliyataka ukutakaga, umetupa moyo umeubwaga, we haya. Miafia nani, likwa radhi kuwa soja kukulinda nani, meniumiza umenichoma umeni fire ban, roll down, slow down. Ninaumia ndani, ungelijua usingepita kama njia yangu, umeusononesha moyo wangu taban, oh my, slow down. Nige, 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 nige. Why you made me tipsy, girl? Nige, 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 na umenilewesha we.
Oya, sasa hilo hapo mimi ndio goma langu mimi. Yaani hilo ndio linakuwa goma langu mimi Da Boy.
Ndio nakuelewa.
Unanielewa eh?
Mimi nakufeel.
Mbona ulikuwa uko vizuri tu hapo hapo? Yeah. Au chagua kipaza, sawa.
Hapa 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 nyumbani.
Bwana, goma linaitwa Nige, goma fulani la kimahaba hivi.
Hii ni one night stand, one night stand.
Si ndio nakuaga hizo Nige. Wewe mama vipi, mbona nachelewa chelewa? Anyway, kwa hiyo umeniambia kwamba hii pamoja na Na Party video zake zitafanyika wakati mmoja na kuachia.
Yeah, zitafanyika wakati mmoja, lakini kwenye uachiaji ndo sijajua kama nitazipiga zote double ama itaanza moja na nyingine kufuatia.
Unaona kama umenijibu kwa ambacho nilikuwa nataka niulize tena. Baada kuwa sasa tunaona biashara upande mmoja ni kama tayari imeanza kujipata. Kwenye muziki tumekuja na ngoma double hizi.
Yeah.
Baada ya hapa nitegemee kuona email zako kwamba tena kuna ngoma, kuna ngoma.
Definitely 100%. I promise you that.
Tutafanya hivyo sasa hivi.
Na
Double.
Yeah.
mashabiki wote.
Mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu sio hivyo tu kuona vijana wakiendelea kutoa kazi.
Kumuona Nedy.
Yaani unajua kwa umri wake huyu anatakiwa atoe kazi hata kila siku.
Nyingi.
Nyingi. Sasa watu wanahitaji muziki na muziki wanao, kwa nini wasitoe?
Yeah, zitakuja, zitakuja.
Bwana, kwa hiyo mimi nafurahi hivyo.
Hilo na kupromise brother. Yaani ni project kwa project zitakuwa zinatoka, and so far baada ya hizi niwaambie kuna kolabo kubwa sana itatoka na msanii wa hapa hapa Tanzania ya nyumbani ambaye anafanya poa sana na wimbo ni mkubwa sana.
Nyumbani. By the way, mimi nilikuwa natamani sana kuuliza Jux mwanao, Jux ametoa dude, unajua Diamond, bonge moja la ngoma. Kuna washikaji ambao sasa hivi wanafanya kazi nyingi sana, lakini Nedy tumemisi zile kolabo na wasanii wa hapa hapa ndani wakubwa.
Ndo ninachokisema.
Tunatamani siku moja Alikiba awepo, Harmonize.
Ndo ninachokisema, siwezi kukuambia ni msanii gani kwa sababu ndo nitakuwa nishaharibu surprise, lakini na ngoma na msanii ambaye watu wengi hawawezi kutegemea kama naweza kufanya naye kazi, na ni msanii ambaye anafanya vizuri, mkubwa, lakini pia huo wimbo mimi kila siku nausikiliza kama shabiki, sio mimi ambaye nimeuimba, kwa sababu ni mkubwa sana na ni mzuri sana.
Au tayari ushafanyika?
Ni pure bongo flavor.
Ushafanyika tayari.
Ushafanyika, ushamaliza kila kitu.
Mpo guess basi ni nani?
Hawezi kuguess, hawezi kupatia.
Kwa huo unguli wako. Hebu guess.
Bwana Nasibu Abdul aka Diamond aka Baba Tifa.
Hawezi kupatia. Hawezi kupatia.
Ngoma ishakamilika, yeye Nedy anaisikiliza kama shabiki.
Hapana.
Ali Kiba Saleh.
Hapana.
Sasa una guess vipi wewe?
Sasa ni sinaendelea kuna
Inatakiwa upate mmoja tu, huna haja ya kutaja wengi ili nikasema ndo huyo.
Bwana Nasibu Abdul.
Diamond.
Nimemaliza.
Naomba sana. Nedy. Sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana baina ya wasanii na wasanii.
Yeah.
By the way, utajibu tu kwa kufinalize.
Yeah.
Ushindani ni mkubwa sana, kuna vijembe hapa katikati vinaendelea, mambo ni mengi sana kwenye industry yetu. Are you sure kuna support ile exactly ambayo Nedy ulikuwa unahitaji kwa wakati unaingia kwenye music unaipata mpaka sasa hivi, ama kuna sehemu watu wamekata channels, vitu haviendi kama vile mwanzo ilitakiwa viende?
No, mi nafikiri hichi kitu wameongea watu wengi sana, lakini kuna kauli iliwahi kusema kwamba kuja na idea zako wewe za kufanya kitu ambacho unakiona ni sahihi, kwa sababu hata ukilalamikia watu ama ukilalamikia kuna baadhi ya vitu vinaharibu kitu, kwa wao vinasaidia vitu. Kwa hiyo wewe ni upande wako labda vinaweza vikawa vinaharibu, lakini kwa wao vinasaidia.
Hilo poa.
Wewe njoo na kitu ambacho kwao watahisi kinaharibu, alafu kwako pia kinatengeneza. Lakini huu unaoendelea ni mzuri, unachangamsha game la Bongo Flava, lakini pia unaweza kuona kwamba kama brother unavyosema always ngoma zinatakiwa kutoka, zinawafanya sasa wasanii kuwa na msukumo wa kutaka kila siku kutoa project ili naye azungumzwe, ili naye apate la kuzungumza. Kwa hiyo ni hamasa nzuri sana ambao wanaifanya. Mimi siwezi kusema imeniathiri ama inaniathiri, kwa sababu mimi ninachotakiwa ni kufanya music na kuja na strategy zangu nzuri ambazo zitapelekea mashabiki wakasikiliza kile ambacho nimekifanya, lakini pia tu sio kunisikiliza, kuona kwamba wana deserve kupokea kitu kizuri na wakakisupport kwa 100%. Hawezi kuwa anasikilizwa mtu mmoja asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nafasi ya kusikilizwa bado tunayo. Tufanye tu mziki mzuri. Hata Sogi hawezi kusikiliza nyimbo zake za hip hop asubuhi mpaka jioni, atalegeza tu.
Amna sikizaga nani? Singeli.
Ushanielewa, umeelewa hiyo point. Kwa hiyo wasanii wana nafasi kwenye mioyo ya kila shabiki ambaye anapenda mziki mzuri. Fanya kile ambacho unakihisi ni kizuri, unakiamini, mashabiki bado wana sikio na wewe.
Oya. Mo Crush anasema piano la Nedy zuri sana wakati unakunywa urojo Forodhani. Afu kaweka fire pale.
Moto. Kwa nini urojo lakini?
Bwana, shukrani sana.
Kwa nini urojo lakini? Yaani kweli kabisa goma langu mimi hapa pendwa la kwenda kunywea bia zangu leo. Alafu unaniambia tena urojo unahusisha nao. Yaani Nedy, mimi ni vitu viwili.
Naam.
Cha kwanza, neno lako kwa wasanii wachanga kabisa wa Zanzibar, kwa sababu najua unawapigania wengi.
Naam. Yeah.
Lakini cha pili, ngoma zako watu wanaweza kuzipataje?
Moja kabisa kwa wasanii wachanga wa Zanzibar niwaambie tu waamini kile wanachokifanya, lakini pia wajitahidi kutoka kwenda sehemu kuweza kutafuta kama sisi ambavyo mwanzoni tulikuwa tukitafuta. Muziki una nafasi, kama wanavyosema keki ni kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi na tusiwe na ile imani ya kwamba kuna watu fulani tu ndo ambao wanapewa nafasi fulani. Kila mtu anapewa nafasi pale ambapo anafanya vizuri na anaonesha kwamba huyu kweli ana njaa na hichi ambacho anakifanya. Kwa sababu kila mtu anaitaka nafasi, lakini mpaka upewe nafasi una kitu gani cha utofauti ndio unatakiwa ukifanye. Kwa hiyo wasanii wachanga wa Zanzibar tuonyeshe utofauti, tuamini katika kile tunachokifanya, ndoto zetu zinaweza kutimia, tutoke kule ambapo tulipo. Simaanishi kwamba hakuwezi kubaki kuwa kwetu, lakini tutoke kwenda kutafuta sehemu nyingine. Mtoto akikua anaenda kutafuta pale ambapo anapoona ni sahihi. Kitovu kiko Dar es Salaam, tutabishana mpaka kesho. Kwa hiyo watoke waje Dar es Salaam, radios ni nyingi, mashabiki ambao wanasikiliza ni wengi sana. For example, leo tuko Dar lakini Wazanzibari wananisikia.
Yeah.
Ushanielewa hiyo point eh? Kwa hiyo ukishamaliza media tour za nyumbani, pata kutoka njoo na huku unaweza ukapata nafasi ya kukutana na watu wengi, connection na kusikika pia na watu wengi.
Yeah.
La pili,
Yeah, ngoma zako wanazipataje? Labda ndio
ngoma zangu wanazipata, nimeweka kwenye platform tatu tu. Kwa sababu ya baadhi ya makubaliano, iko Boomplay, iko Audiomack na iko YouTube pia.
Mambo ya distributors yao
Kwa hiyo wanaweza akazipata hizo sehemu tatu wakati wowote kuanzia sasa na kuendelea. Yeah.
Bwana,
Distributors imeniuma sana hiyo.
Tumekula dakika 5 za
Tumalize kwa sababu tukianza kuzungumzia tena distributors hapo na namna gani ambavyo Nedy amegombana nao
tutakesha.
Hapana, mimi sijagombana, sijasema kauli yoyote, sijasema kauli yoyote.
mpaka kuruhusu ngoma hizi ziende kwenye sehemu tu tatu na hajatoa tamko.
Sijazungumza kauli yoyote. Sijazungumza.
Amegombana na Spotify, amegombana nao.
Amegombana na Mataido huko kina Jay-Z.
Hapana, sijagombana.
Amegombana nao.
Ngoma itakuwepo, ngoma itakuwepo, lakini baada ya muda kidogo itakuwepo.
Okay, sawa. Sisi tupo bana, tunasubiri.
Anyway, yule pale Mpemba mmoja fine boy wa kuitwa Nedy Music, mimi naitwa Anselim. Yule pale ni Commissioner Da Boy.
Yeah.
Kesho pia ni siku, si ndio?
Ndio bana.
Shukran sana kwa DJ Shigidi Shidi, DJ Shidi pamoja na DN.
Tabu sana. Nilikuwa nataka kumwambia Nedy, nimeambiwa Zanzibar kuna mshangazi unanihitaji. Sasa ni je, ni salama?
Unamshauri
Yaani Nedy ananishauri nini? Niende Zenji au nikaushe mshangazi?
au uzuge?
Mimi nakushauri kausha.
Bwana Nedy kumbe hapendi mafanikio yangu.
Hapana, kwenye mashangazi hakuna mafanikio, usijidanganye haraka sana.
Una hela naambiwa.
Sawa. Jamani, basi usiku wako wa party bana.
Party!